Mimi naitwa Baraka Shedrack. Yes.
E bana, leo mmetoa sare dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza hii sare leo umeionaje?
Hii sare kweli haikustahili si kutoa sare kwa sababu tuliweza kuwawini katika vipindi vyote. Ila refa ameharibu mpira. Sawa, refa ameharibu mpira. Hii sare ilikuwa haipo, hao tulikuwa tunawafunga leo.
Refa karibu mpira kwenye nini?
Ana kadi nyingi sana, anatoa kadi nyingi sana. Sawa. Anatoa kadi nyingi, zingine angetakiwa kuonya tu wachezaji basi. Sawa, kadi anatoa nyingi sana. Kwa mchezo umeharibika kwa ajili ya refa bwana.
Imekuwaje?
Wanashukuru Mungu amebakia mmoja wa kipala. Wengine wote wamekimbia. Kwa sababu kocha wetu alisema hivi, mbungi linachezwa, mbungi alipigwi. Kijana anatoka kwa juu hapa anasema refa karibu mpira. Kama refa karibu mpira basi kawabeba wao. Sawa sawa kiongozi. Kwa sababu hata ukisema refa anagawa kadi anafanya, ina maana mechi imefanyaje? Wachezaji wanacheza kwa nini? Kwa pressure lazima foul isitokee. Kwa hiyo sio kama refa kafanyaje? Kabeba na nyili. Kajua akacheza vibaya, sio kafanyaje, hapana.
Simba mlikwama wapi sasa?
Simba tujakama chochote. Ni finishing za Maseka, ni finishing za Maseka tu. Lakini ukiangalia kiungo tumeshikilia. Beki ziko vizuri. Lakini Seka tu finishing kumaliza ndo basi tumefeli hapo tu.
Mchezo ujao mnacheza dhidi ya Azam. Mtatoboa na penyewe?
Da, ise Mungu wangu. Hao vijana da naonea huruma kwa sababu wamfukuza kocha jana tu. Sawa kiongozi. Kwa hiyo ni sisi hapa. Kila tunakutana naye, kila kituo, kila kituo. Kila kituo, kila kituo, kila kituo. Sema anajulikana kwa assist. Ingawa jamii alitoa assist. Game ya leo katoa assist. Huyo ni mtu wa kawaida tu.
Mnafurahishwa na kiwango ambacho leo Mgunda ameonyesha?
Kabisa kabisa. Game wewe mwenyewe unaona boli imepigwa.
Puliza puliza ile kitu yako ulijipendekeza.
Game wewe unaona kabisa. Game mwenyewe unaona tumecheza mpira kushinda na Yanga. Yanga ndio wanazoea mifumo yako ya makrosi. Sisi tunacheza mpira chini.
Apewe timu.
Apewe. Apewe atufikishe nchi ya ahadi Mgunda. Mgunda atufikishe nchi ya ahadi. Nabi kashindwa kuwafikisha Yanga nchi ya ahadi.
Eh bana, shida kwa kweli game ilikuwa ngumu. Nilikuwa nimeshikilia roho. Mimi sikutegemea kama watoto nao wanakuaga. Mtoto alishakuwa. Kwa kweli kwa hilo lazima nikiri.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unakubali mziki wa Simba leo?
Mziki leo kwa kweli hata sijategemea. Sijategemea kama watoto nao wanakuaga. Watoto washatubadilika. Ila kwa kweli mtoto kwa sababu ni watoto wetu hawa. Si tu taratibu taratibu, hata tuna makuu nao, game imeisha salama na nini. Kwa kweli mimi nashukuru game kuisha salama, 1-1, hakuna anayolia sana. Naona mambo yameenda tu fresh. Kwa kweli kwa hilo mimi nafikiri sina mambo mengi zaidi sana ya kuongea. Dar es Salaam Yanga Afrika sihami wala sihamishi. Sijui wengine wakiona eti chama lao limechemsha, mara utasikia yuko nani, yuko nani, yuko Ruvu, sijui kahamia Ruvu, huyo hapo. Mimi sihami, mimi mwanachama halisi wa chama la wananchi. Kwa kweli naendelea kwa
Goli la Aziz Ki umelipokea.
Goli la Aziz Ki ni bonge moja la goli, nafikiri hakuna mtu ambaye hajaliona. Ni bunduki moja ambayo ya kuua mtu nange. Yule alikuwa anaifuata, alikuwa anaenda nayo hela kwa Mwenyezi Mungu. Ile angeng'ang'ania walikuwa anaenda nayo kwa Mungu.
Na labda Nabi bado
Lile goli bora lile. Goli la
Nabi labda aondoke au bado mnaona?
Nabi linaendelea kuwakilisha. Nabi linaendelea kuwakilisha.